Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mwanamichezo popote pale ulipo. Ni muda mwingine ama ni muda mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ama zinaendelea kupick up, kugonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha wachezaji kujiunga na vilabu vyetu vya Simba pamoja na Yanga. Yes, na kabla tujaenda mbali sana, naomba nikukumbushe tu make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification. Yes, kama unavyoona hapo kwenye picha mjongeo, yes. Habari njema kwa mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wanasoka wanaopenda soka ama wanaopenda burudani ni kwamba Fei Toto amegoma kujiunga na Young Africans. Yes, tumepata taarifa usiku kwamba boss GSM alimwendea ama alienda kambini kwa Azam Football Club akimtaka Fei Toto, lakini taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Fei Toto amegoma kujiunga na Young Africans kwa mara nyingine, kwa maana wote tunakumbuka kwamba Fei Toto alitoka Young Africans, kulikuwa na migogoro ambayo ilikuwepo kati ya yeye na klabu. Kwa hiyo wamemwendea tena wakimtaka kujiunga na klabu hiyo, lakini ukweli ni kwamba amegoma kujiunga na klabu hiyo. Na niwakumbushe tu kwamba Fei Toto ameshafanya mazungumzo pia na klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo we don't know kwamba nini kinaendelea, ama tayari ameshasaini Simba ama vipi, lakini taarifa ambayo imetufikia ni kwamba amegoma kujiunga na Young Africans, wala hakutaka kuweka mazungumzo na viongozi wa Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja hii inaashiria kwamba Fei Toto tayari ni mwana Simba na huenda tukamuona akitambulishwa hivi karibuni, kwa maana Simba Sports Club wamekuwa wakichapisha machapisho ambayo yanaonesha kama kuna utambulisho, lakini baadaye hawatambulishi mchezaji. Huenda wanapata kigugumizi ama wanaficha utambulisho wa Fei Toto kutokana kwamba Fei Toto ni mchezaji ambaye anahitajika sana na watani zao wa jadi Young Africans. Kwa hiyo inaweza ikawa wanafanya siri, wanatamani kumtambulisha lakini wanaacha kumtambulisha. Na Simba wameonekana pia kuwa kimya ndani ya hizi siku mbili tatu baada ya Young Africans kumtambulisha Peter Shalulile, lakini pia kutambulisha wachezaji wao ambao watakuwa nao katika msimu mpya unaokuja wa 2026 2027. Simba Sports Club wameonekana kutulia ama kupoa, na kumekuwa na maneno mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kikosi cha Simba kinaonekana kama wachezaji ambao wamesajiliwa hawana uwezo ama uwezo wao ni mdogo sana ukilinganisha na ushindani ambao upo kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa hiyo baada ya maneno yote hayo, Simba Sports Club wamekaa kimya. We don't know nini kinaendelea ama nini kiko nyuma ya pazia. Huenda kuna big surprise ambayo tutegemee kuona Msimbazi wakituletea, kwa maana wamekuwa wakihusishwa pia kumchukua mchezaji Girumugisha, mchezaji wa Al Hilal Omdurman ambaye pia alikuwa akihusishwa na Young Africans, lakini mpaka sasa hivi hatujaona lolote kama Young labda wamemsajili bado, kwa sababu kama Young wangekuwa wamemsajili basi tungeona, kwa sababu Yanga sasa hizi wanafanya utambulisho kwa sifa. Kama wangekuwa wamemsajili tayari wangekuwa wameshamtambulisha pale Jangwani. Kwa hiyo we don't know, ama tutegemee sasa kuona big surprise ya wachezaji wote wawili kwa maana ya Faisal Salum, Fei Toto pamoja na Girumugisha, au tutegemee kuona wachezaji wengine wazuri ama ambao hatukutegemea kuwaona Msimbazi. Lakini ukweli ni kwamba Fei Toto amegoma kujiunga na Young Africans kwa mara nyingine. Uamuzi huu umeleta mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimsifia ama wameona kama yuko sawa kutokana na jinsi alivyotoka pale Young Africans. Alitoka kwa migogoro, kwa hiyo wengi wamemsifia kutokana na kile ambacho Young Africans walimtendea. Tunakumbuka kwamba maneno yalikuwa ni mengi kipindi hicho anaondoka anaenda Azam Football Club, mpaka akaenda mbali akasema kwamba alikuwa analishwa ugali pamoja na maji ya chumvi. Kwa hiyo huenda hicho ndo kitu ambacho kimemfanya asirejee ama asirudi pale Yanga. Kwa hiyo baada ya maneno yote hayo, mashabiki na wapenda football wamehamisha hisia zao na kusema kwamba tayari Fei Toto amesaini Msimbazi. Ndio maana kwenye picha mjongeo hapo mwanzo kabisa unaona matajiri wote wawili, maana yake walikuwa sokoni wote wawili wameweka ushindani Kwa hiyo we don't know nani ataondoka naye, lakini ukweli ni kwamba amegoma kujiunga na Young Africans. Kwa hiyo tutegemee kumuona Msimbazi au vipi? Weka komenti yako hapo kwenye comment section. Nini maoni yako, ama wewe unapenda kumuona Feisal akijiunga na klabu gani kati ya hivi vilabu viwili? Kwa sababu vilabu vyote vinamtaka na mashabiki wa football upande wote ama pande zote mbili wanamtaka. Simba Sports Club wanamtaka Feisal, lakini pia Yanga wanamtaka pia Feisal, but we don't know ataenda upande gani, lakini kwa hizi taarifa ambazo tumepata, ukweli ni kwamba anaweza kuelekea Msimbazi. Na niwakumbushe tu kwamba Feisal Salum Fei Toto amegoma kuongeza mkataba pale Azam Football Club na mkataba wake umebaki ni mwaka mmoja. Kwa hiyo tutegemee kuona akivunjiwa mkataba na Simba ama vipi? Tuwekee komenti yako hapo, nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kabla sijaondoka, nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mwanafamilia kabisa wa kwanza kupata kila updates zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa. Nikukumbushe tu kwamba updates zetu ni za ukweli na uhakika. Bye bye.